Kwa sasa ni kwamba zaidi ya wagonjwa 200 wenye matatizo ya macho katika kaunti ya Garissa tayari wameweza kupata afueni baada ya kupokea matibabu ya bure katika hospitali ya rufaa ya Garissa.
Faisal Abdurrahman anaungana nasi kwa hivi sasa. Faisal, mchakato huu unaendeshwa na nani kwa hivi sasa?
Naam, shukran sana Lulu na Rashid studioni. Mlivyosema, zaidi ya wagonjwa 200 wanaougua ugonjwa wa macho wameweza kupata afueni baada ya kufanyiwa upasuaji na shirika la CHIPS pamoja na chuo kikuu cha Nairobi wakishirikiana na hospitali ya rufaa ya kaunti ya Garissa. Hadi sasa walisema waliweza kufanyia upasuaji zaidi ya watu 130 na bado zoezi linaendelea. Kati ya watu hao wa 130 wanasema watoto 30 wameweza kufanyiwa upasuaji umri kati ya 15 hadi kuelekea chini. Nitaweza tu kuzungumza na daktari aliyebobea na nyanja hii ya upasuaji ya macho, Dr. Amal aweze kutuambia tu ni nini hasa yaliyojiri. Utuambie tu kwa kufikia sasa mliweza kufanyia wagonjwa wangapi upasuaji na zoezi hili litaendelea hadi lini?
Target yetu ilikuwa 200 patient na so far tumefanya 173. Watoto walikuwa zaidi na 15, umri katikati ya 2.5 years up to 17 years. Surgeries tunafanya cataract na kengeza na in cataract njerere, kengeza na pressures na hiyo oculoplastic surgeries. So tunashukuru Mungu mpaka saa hizi tumefaulu na 173 na tunaendelea na exercise alhamdulillah.
Hasa ni nini kinasababisha ugonjwa huo wa macho? Maana naona katika eneo hili watu wengi wana ugonjwa hii ya macho, hasa hii ya cataract. Nini hasa kinasababisha kama daktari? Umewahi utafiti kweli?
Sababu ya kwanza na kujanga kwa sababu ya diet, wakati kuna malnutrition, kwa sababu kuna ugonjwa wa mama, watoto wanazaliwa na hiyo congenital cataract. Na watu wakubwa hapa it's stressful na zaidi ya mwaka 50 bado wanaweza kwa sababu ya umri pia anapata, na injuries pia tunapata wagonjwa wa umri kama 25 pia anapata kwa sababu ya injuries. Sometimes congenital wanazaliwa nayo hiyo ya pressure ya macho for example, na hiyo kengeza. So kuna sababu mingi sana. Sasa ingine hapa Garissa kuna watu wanatumia hiyo traditional medicine vile inaleta complication. Yeah.
Tuliweza kuarifiwa kuwa kuna wagonjwa ambao hawangeweza kufanyiwa upasuaji kwa sababu ya ugonjwa ya sukari walionao. Unaweza kutuambia ni idadi yao ni wangapi?
Absolutely. This is we call them comorbidities, like mambo ya sukari, mambo ya infectious disease, wanaweza kupata pia njerere. Pia wanaweza kupata shida ya mshipa ya macho. So hiyo safari tumeshirikia hiyo exercise from the county government together with Charitable Health Education Programs, CHIPS, na University of Nairobi. Na hiyo safari University of Nairobi walikuja na daktari ma specialist na retina, hiyo mshipa ya macho, ma nerves, na pediatric watoto and strabismus, hiyo kengeza. So tunaweza kusaidia watoto na wagonjwa, kuna hiyo mambo ya sukari, lakini prevention it's better than cure. So tunaweza kusaidia up to a certain level, but kama hiyo mambo ya sukari ama pressure na hawezi kukontroliwa muda, anaendelea na muda mrefu, anaweza kupatia blindness. Hapa daktari hawezi kusaidia. So it's very important wakati mgonjwa anapata hizi mambo ya HIV ama infectious disease ama TB ama whatever, any infectious disease na diabetic and hypertension, naenda kwa hospitali na nafuata ya vile unaweza kumatibabu early.
Shukrani sana daktari.
Naam, Rashid, unavyosikia tu ni kuwa hapa ndio uchunguzi unafanywa kwa wagonjwa, mpiga picha tuelekeze tu picha huku, na baadaye kama wanafanyiwa upasuaji wanaenda kwenye theater na kufanyiwa upasuaji. Na kuna wagonjwa ambao pia tuliambiwa kuwa hawangeweza kufanyiwa upasuaji jana kwa sababu ya ugonjwa wa sukari na pressure ambao walikuwa nao, na hadi sasa wako nje na wanapima tu sukari yao na ugonjwa wa pressure ili wasaidiwe kufanyiwa upasuaji. Vile vile zoezi hii walisema wengi walikuwa ni watoto wadogo. Unavyoona nyuma yangu tu kuna watoto ambao pia wana ugonjwa huu wa macho wamekuja kuangaliwa kama wanaweza kufanyiwa upasuaji, pia daktari atasema, na wanaelekezwa kwenye theater kufanyiwa upasuaji. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kuregesha tu studioni Rashid.